Tabora, karibu Toronto.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani amewaongoza wananchi wa mkoa wa Tabora katika dua ya kuaga wanajeshi watatu kati ya watu sita waliofariki katika ajali mbaya ya gari iliyotokea tarehe 25 Juni 2022 katika eneo la Inala manispaa ya Tabora, barabara ya kuelekea Manyoni. Ajali hiyo iliyotokea majira ya saa 5 asubuhi imehusisha gari ndogo iliyokuwa imewabeba marehemu hao kugongana uso kwa uso na gari kubwa na kusababisha vifo hivyo, ambapo hapa mkuu wa mkoa wa Tabora kwa huzuni kubwa akawa na haya ya kusema.
Awali ya yote na mimi nitoe shukrani sana kwa zawadi ya wapenzi wetu ambao leo ni kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu kwamba ameamua leo awachukue vijana wetu watatu. Sisi tunasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, Bwana alitoa na Bwana ametoa, na jina lake lihimidiwe. Na kwa sisi Waislamu tunajua kwamba kuna kadari. Mtu anapozaliwa basi anajulikana ataishi kwa umri wa miaka mingapi na hata kifo chake kitakuwa ni kwa sababu gani. Hili la ajali ni sababu tu, lakini kama alivyosema Brigadier Commander, Brigade Commander wa ukanda wetu wa Magharibi, swala la mbio katika hasa vijana wakati tunaendesha magari. Na mimi naomba nisisitize, najua vijana wetu walikuwa katika mafunzo kwa miezi 6, watakuwa walikuwa na shauku ya kurudi kukutana na familia zao. Na hakika wanasema katika kila neema basi kuna shari iko nyuma yake. Sisi leo hatuna sababu ya kusikitika kwa maana ya kujutia, lakini tunaomba wote, tunaomba sana matumizi ya vyombo hivi vya moto tutumie kwa tahadhari sana. Lakini kwa wapenzi wetu walioondoka, basi sisi tunaombea kwa Mwenyezi Mungu, kila jambo jema walilofanya basi Mwenyezi Mungu azizidishe mara elfu zaidi. Kama kuna swala walisimamisha usiku, kama kuna funga walifunga, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwachukua katika umri mdogo, basi izidishe iwe katika mara 1,000 milioni zaidi, kwa sababu huenda ikawa wangefika katika umri mkubwa wangefanya makubwa na mengi ya kukufurahisha zaidi. Lakini kama kuna mabaya waliofanya, basi Mwenyezi Mungu wasamee na uyapunguze uzito wake, ili katika siku ya hisabu basi amali zao njema ziwe nzito katika mizani. Sisi tunawaombea heri, Mwenyezi Mungu awajalie msamaha wake na awaweke katika makazi mema, awajalie makaburi yao yawe katika sehemu na mabustani ya peponi. Naiombea familia zao subra, ustahimilivu. Najua huu ni mtihani na ni mtihani mgumu katika mitihani tulionao sisi binadamu. Basi Mwenyezi Mungu awape uwezo, awafariji na muweze basi kuendeleza yale ambao walikuwa wanayafanya katika familia. Baada ya kusema haya, kwa sababu tuna safari ndefu kama alivyosema mimi niwashukuru sana wanajeshi wote kwa ushirikiano mkubwa, lakini kamati yetu hapa ya usalama ya mkoa na mkuu wa wilaya, Baba Askofu, lakini na waombolezaji wote mliokuja katika kuwasindikiza wapenzi wetu na wapendwa wetu hapa. Basi nimalize kwa kusema tena, Bwana alitoa, Bwana ametoa.
Dua hii imefanyika katika viwanja vya Brigedi Kanda ya Magharibi, ambapo wanajeshi hawa wamefahamika kwa jina la Simai Hamisi Simai, Suleimani Omari Pandu pamoja na Sixmund Patrick Moyo. Miili ya marehemu hawa imesafirishwa katika maeneo yaliyotoka kwa ajili ya maziko.
Toronto Online TV Tabora inaungana na ndugu, jamaa na marafiki katika kipindi hiki kigumu cha majonzi na maombolezo kwa kuwapoteza ndugu zetu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.